Thank you for watching News Desk. Welcome back. We continue updating you now. A family in Laikipia is appealing for help to retrieve the body of their kin who drowned Monday and has yet to be found. Witnesses say the 41-year-old Mbugua Kiarie was fishing with his son when he accidentally slipped and fell into a dam that serves as a vital source of fish, irrigation and domestic water for the local community. Residents are now urging the county government to deploy professional divers to help recover the body. Wanjiku Wanjiru reports.
It started as a normal fishing day for 41-year-old Mbugua Kiarie, but quickly turned into tragedy for his family. On Monday, Kiarie went fishing with his 13-year-old son in a dam when he accidentally slipped into the water and drowned. Fishing at the dam was something Kiarie had done for many years. Residents say attempts to retrieve his body remained unsuccessful, especially given that many of them do not know how to swim. They had sought the help of some private divers who struggled to navigate the waters owing to dangerous tree stumps hidden beneath the water.
Nilijaribu kupigia chief na hakutoka ofisi. Nimeshida kutoka jana saa 5 mpaka saa hizi. Saa hii ni karibu saa 6. Sijapata usaidizi yoyote kutoka kwa serikali.
Matope ni mingi mingi na visiki. Kwa hivyo kisiki ndio kwanza chanzo kubwa cha kufanya hiyo kazi iwe ngumu zaidi, kwa ajili hiyo mtu aliingia ndani hako na nguo. Kwa hivyo ukiingia chini ndani ya maji ukiwa na nguo, hata ukishikwa tu fali kidogo ni ngumu sana kutoka.
Hata mwenye alikuwa anataka atusaidie ameingia na amekwarushwa tayari na kisiki hiyo moja, na kwa sababu ya hiyo kukwarushwa amesema hawezi rudi kwa hiyo maji.
Locals have expressed disappointment with the county government's disaster response, citing a lack of trained workers and what they call inadequate safety measures at the dam, highlighting the need for better preparedness.
Hakuna mtu amekuja kusaidia. County walifika hapa wakasema hawana namna, hawana kupitia department ya disaster management, hakuna mtu yeyote ameajiriwa kaunti mzima kuweza kusaidia janga kama hili.
Naweza omba tu kwa serikali ya kaunti kama tunaweza pata tu usaidizi wa kufunzwa tu, ili tukuwe na ujuzi ule wa hali ya juu wa kuweza kuogelea kwa maji.
The dam remains a key lifeline for the community that is providing fish and water for irrigation and household use. Residents are now appealing to relevant authorities to help recover the body of Kiarie, who has been a well-known member of their community, at least to enable his family to lay him to rest. Wanjiku Wanjiru, KTN.
The Nairobi